Na mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni kutokana na malalamiko ya wananchi wa Tanga kutopata huduma nzuri za afya kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Ujumbe wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu umewasimamisha kazi watumishi watatu kupisha uchunguzi na wengine 26 kutoka idara mbalimbali wakiendelea kufanyiwa uchunguzi kwa kukwamisha utoaji huduma kwa wananchi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Ujumbe huo ukiongozwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amefanya maamuzi hayo wakati akizungumza na uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo wakati wa ziara yake ya siku moja kufuatilia maelekezo ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu juu ya kero kwa wananchi wa Tanga kutopata huduma nzuri za afya. Dr. Mollel amesema kuwa watumishi watatu waliosimamishwa kazi ni daktari bingwa wa mifupa, mtaalamu wa usingizi na muuguzi wa chumba cha upasuaji. Nikinukuu kauli yake anasema, tunaendelea kufanya uchunguzi katika idara zote za hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo na watumishi wengine 26 wanaendelea kuchunguzwa zaidi. Ni kauli ya Dr. Mollel, naibu waziri wa afya, wakati wa ziara hiyo. Dr. Mollel ametoa onyo kali kwa madaktari wote nchini wenye tabia ya kutoa rufaa kwa wagonjwa bila sababu za msingi za matibabu kutoka kwenye hospitali za serikali na kuwapeleka kwenye hospitali binafsi. Kwa haya na mengine mengi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina la Uhondo TV. Katika website yetu tunapatikana kwa jina la Uhondo Media Website. Langu jina Debora Munisi.